Watu wa Mwenyezi Mungu nini maana ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo rafiki, tunakukaribisha jioni ya leo ili tuweze vile vile kubarikiwa pamoja na somo ambalo liko mbele yetu. Kwa hivyo fanya kutegea popote ambapo ulipo, usije ukapitwa na maneno mazuri. Kwa majina vile vile nafahamika kama Mwalimu Tornado kama ilivyo kwenye mitandao na sehemu nyingine kokote kule. Kwa hivyo karibuni sana.
Asante sana ndugu zangu wapendwa, nataka niweze kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba wanadamu baada ya kuishi duniani na kuogopeana wameficha ukweli ambao wanadamu wanahitajika waweze kufahamu. Maana dini zimekuwa kama duka ambazo watu wamefungua ili waweze kubahatika wao ama kupata faida wao wenyewe. Yaani napata ya kwamba kanisa imefunguliwa ama dini fulani imeanzishwa na kikundi fulani ambaye kinataka faida iwe ni yao wao wenyewe. Sasa Mungu mwenyewe kwa sababu anawapenda wanadamu, amewawekea wanadamu mwongozo. Wanadamu wamewekewa mwongozo ambao wanadamu wakikubali kufuata mwongozo huo, basi wanadamu wataweza kufika kwa Mungu salama. Lakini wanadamu wakati watakapotoka kwenye mwongozo wa Mungu, basi hiyo ndio itakuwa chanzo chao cha kupotea. Na nataka niwaambie hivi wakaaji wa mji wa Nakuru, mahali ambapo sauti hii inapokufikia, nataka nikwambie kwamba wewe, nataka niwaambie ya kwamba kama wanadamu hawataweza kukaa na kujiuliza nini Mungu anahitaji tufanye, basi wanadamu wataendelea kuumia na kupatwa na majanga na misiba ambaye ni ya kutisha. Wewe angalia leo makanisa yamejaa Nakuru hii, yaani makanisa ni mengi kuliko hoteli. Dini ziko nyingi, lakini ndio kunaendelea kuwa kubaya. Unajua zamani mababa zetu ama mababu zetu walipokuwa wanaabudu katika milima, walikuwa wanaabudu Mungu katika hisia zao. Yaani Mungu alikuwa anawaongoza tu, hawakuwa wanajua kusoma maandiko. Lakini vile tunaishi wakati ambapo watu wamesoma, ndio watu wanaendelea kuwa wajiga vile wanaendelea kusoma, wanaendelea kuwa wajiga katika maneno ya Mungu. Unaona ya kwamba mtu ni lecturer, mtu ni mwalimu, mtu ni daktari, lakini utamuona ameandamana, amefuata nabii wa uongo na hajaweza kusoma Biblia na kuelewa. Sasa watu wametegemea hawa wasomi, na hawa wasomi wamekuwa wenye kuwapotosha watu wa Mungu. Nataka niweze kuchukua nafasi hii kuweka maneno bayana, na maneno haya bayana ambaye nataka niyaweke ni kwa sababu wanadamu hawana watu wa kuambia watu maneno kama haya. Ni wachache sana wanaotegemewa na dunia leo wanaweza kusema kweli, wachache kabisa, lakini wahubiri ni wengi, lakini wenye kuhubiri ukweli ni wachache sana. Mimi nakuambia ukweli. Hapa kuna kitabu kinaitwa Qur'ani, na kitabu hiki kinaitwa Qur'ani kinatumika na Waislamu. Waislamu wanatumia kitabu kinaitwa Qur'ani, na Wakristo nao wanatumia kitabu kinaitwa Biblia. Lakini nataka niweze kusoma kitu fulani, maana naona hii mikrofoni yangu nikianza kusoma ni kuibadilisha itakuwa yenye kutuletea mna matatizo. Nataka niweze kusoma Qur'ani, niko nayo hapa, inaitwa Qur'ani tukufu, ndio hii. Nataka niweze kuisoma na sitaongeza nukta wala chochote. Kama wewe ni Muislamu utakuwa unanisikiliza, naomba usikie hoja zangu. Hebu sikiliza. Na kama wewe ni Muislamu ungehitaji kuja kuuliza swali hapa, utakuja na miguu yako miwili na utakuja tukusaidie, maana kuna Waislamu ambao Walisilimu kwa sababu hawakujua kile ambacho wanachokifanya. Hebu sikiliza hapa. Katika hii Qur'ani nataka nisome sura ya pili, inaitwa Suratul Bakara. Sura hii ya pili aya ya 116 nataka niweze kuisoma, alafu baadaye niweze kujenga hoja yangu, na wewe utaweza kunisikiliza bila upendeleo. Usinipendelee kwa sababu mimi ni Mkristo kama wewe, bali sikiliza kama kuna haki ambayo ninatumia katika vitabu hizi. Hii Qur'ani inasema, na makafiri wanasema, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani wanaamini Waislamu wote ya kwamba Mungu hana mwana. Wale wanasema Mungu ana mwana, kwa mujibu wa Qur'ani wanaitwa makafiri, yaani waliokufuru. Kwa hivyo Wakristo wote hapa sokoni ni makafiri kwa mujibu ya Qur'ani. Na Waislamu kwa mujibu wa sheria ya Kenya ama sheria ya dunia wanakubaliwa kuhubiri imani hii ya kusema Mungu hana mwana. Sasa naomba nichukue Biblia sasa usikie kisungumkuti. Hiyo ni Qur'ani imesema Mungu hana mwana, katu katu hana. Nayo Biblia inasema hivi katika Yohana 3 mstari wa 36, naomba usikilize. Inasema hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Sasa hizi ni vitabu mbili zinaaminika, zote mbili ni za Mungu, tuelewane. Zote mbili zinaaminika ni vitabu za Mungu, na kimoja kinasema Mungu hana mwana na kingine kinasema Mungu ana mwana. Sasa mimi nataka nikuulize kwa akili yako ambaye si ya kuenda shule, yenye unatumia kula nayo githeri, uniambie sasa kitabu gani kinasema kweli, ama zote mbili ni kweli? Kwa jawabu nzuri ya mtu asiye na upendeleo, lazima hapo atachanganyikiwa, atasema sasa ni gani ambayo inasema kweli? Maana hakuna kweli. Kweli ni moja, na kwa sababu kweli ni moja, lazima hii kweli tuitafute bila upendeleo. Waislamu wasipendelee Qur'ani, Wakristo wasipendelee Biblia, bali haki itasimama. Sasa tunauliza Qur'ani sasa, wewe Qur'ani, kwa sababu umedai Mungu hana mwana, umedai hivyo kwa nini? Si unaona hata mama yako pale ameanza kupanda hasira, na ni Qur'ani tu nimesoma, hata sijasema kitu, na ameanza kurusha mkono. Na kama ningesema maneno ya Muhammad singekufa. Singekufa. Nikianza kukuonyesha maneno ya Muhammad sitalia. Sasa ninataka nisome Qur'ani 6. Qur'ani 6 mstari wake ni wa 101. Sasa hii ndiyo sababu ya Waislamu kukataa ya kwamba Mungu katu hawezi kuwa na mwana. Sikiliza. Anasema hivi Mtume Muhammad na Qur'ani yake, anasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamikinikaje awe na mwana hali hana mke? Kwa hivyo Qur'ani inasema haiwezekani Mungu awe na mwana na hana mke. Hiyo ni Qur'ani imedai hivyo. Sasa Waislamu wote duniani unaowaona wamevaa kanzu, wamevaa buibui, ukiwaambia Yesu ni mwana wa Mungu, watakwambia wewe umemtukana Mungu. Na ukumbuke Biblia imesema lazima uamini mwana ndiyo uwe na uzima. Na Qur'ani nayo ikasema Mungu hana mwana, na wale wanasema Mungu ana mwana wanamtukana Mungu. Kwa hivyo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, Wakristo wote wanamtukana Mungu. Sasa tunauliza basi, aha, hapa kati ya hizi vitabu mbili, Qur'ani na Biblia, kumezuka mjadala, na mjadala huu lazima ujadiliwe kwa njia iliyo nzuri, sio njia ya kupigana. Hapana, mkipigana hakutakuwa na amani na hamtaelewana. Lazima Waislamu na Wakristo waweze kutafuta ukweli moja, wakubaliane.
Kama ukweli ni ya kwamba Mungu hana mwana, Wakristo wote wakubali kama ndiyo ukweli. Kama Mungu ana mwana na ndiyo ukweli, Waislamu wote waamini wabatizwe. Sasa kitu ambaye kitaamua ni wakati ambapo tutakubali vitabu ziongee, sio hiyo peke yake. Naomba niongeze ingine moja, na ninaomba msikusanyike. Naomba msikusanyike. Naomba msikusanyike, kila mtu aweze kuwa baribari na mwenzake, tusije tena tukapata gari ya polisi hapa. Kitu ambaye nataka nisome ni Qur'ani sura ya 4. Sura ya 4 aya ya 157. Naomba uisikilize. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kwa hivyo Waislamu leo wanasema Yesu hajawahi kufa na wanasema Yesu hajawahi kusulubiwa. Na Wakristo nao wanasema Yesu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zao. Sasa kati ya Waislamu na Wakristo nani wanasema kweli? Maana Waislamu ukiwauliza Yesu alikufa, hapana. Ni kweli mnasema? Eh. Wakristo Yesu alikufa? Eh. Ni kweli mnasema? Eh. Kwani kweli ziko mbili? Hakufa, alikufa. Ni mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu. Hapa kuna uongo na hapa kuna ukweli. Kwa hivyo lazima tukubali kutafuta ukweli huo sasa. Na ukweli huo unatoka ndani ya vitabu zenyewe ziongee. Maana mimi kama kuna kitu moja ninaamini ni hii. Sijui kama wewe unaamini hivyo, ya kwamba ukweli ni kama jua, na hakuna siku utaweza kuuficha ukweli. Hakuna siku. Unaona hii jua, wewe fanya hivi, amka kesho ukasirike, useme nimekasirika na nitafunika hii jua na blanketi, haitamilika. Kama utaweza, ujue ndivyo mtu ambaye anataka kufunika ukweli ataweza. Kwa hivyo kama Yesu ni mwana wa Mungu na ni kweli, haitafunikwa. Kama Yesu alikufa na ni kweli, haitafunikwa. Kitu ambacho tutafanya, tutachimba vitabu hizi zote mbili. Kama Qur'ani imedanganya, tutajua saa hii tu. Kama Biblia imedanganya, tutajua saa hii tu. Sasa mimi naomba nisome Qur'ani ambayo imesema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Hiyo ndio imesema hivyo. Sasa mimi nataka nisome Qur'ani 18 mstari wake wa 50. 18 mstari wake wa 50 nasema hivi. 18 mstari wa 50 nasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika. Huyu ni Allah anaongea, anasema aliwaambia malaika. Aliwaambia nini? Msujudieni Adam. Malaika waliambiwa na Allah, Mungu wa Waislamu, wamsujudie Adam. Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, malaika walikubali kumsujudia Adam, lakini Ibilisi alikataa. Aha. Alikuwa miongoni mwa majini. Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini na akafuja amri ya Mola yake. Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki? Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa na Qur'ani wanamfanya Ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki. Swali inakuja kwa mtu mwenye anataka kutumia akili. Qur'ani imetuambia Mungu hawezi akawa na mwana kwa sababu hana mke. Hiyo hiyo Qur'ani ikatuambia Ibilisi ana kizazi. Sasa Waislamu wanafaa watujibu, huyu Ibilisi alitoa wapi kizazi? Na kama ana mke, mke wake ni nani? Ibilisi. Na kama Ibilisi amepata kizazi bila mke, kwa nini Allah hawezi pata mtoto bila mke? Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunasema Waislamu leo kumkataa Yesu ni mwana wa Mungu ate kwa sababu Mungu hana mke, hiyo haitoshi. Maana Mungu ni muweza yote, sio lazima awe na mke ndio awe na mwana. Sasa tunauliza naye Mungu wa Biblia, wewe Mungu wa Biblia unadai ya kwamba uko na mwana, huwa unazaa na mke Ama unatumia njia gani kuzaa? Ninafungua Biblia nayo iongee. Mimi sijaongeza kitu kwa Qur'ani, nimesoma tu. Nayo Biblia sitaongeza, nitasoma tu. Nakuja katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 1 mstari wake ni wa 18. Kitabu ni cha Yakobo 1 mstari wake ni wa 18. Sikiliza hapo. Katika Yakobo 1 mstari wa 18 inasema hivi: kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama libuko la viumbe vyake. Kwa hivyo Mungu anazaa, Biblia haijakataa. Lakini Qur'ani inasema Mungu hawezi akazaa, lakini Biblia inasema Mungu anaweza akazaa, lakini hawezi akazaa kwa mke, anazaa kwa neno. Aha. Kwa hivyo kama Waislamu pamoja na Qur'ani yao walikuwa wanasema Mungu hawezi akawa na mwana ate kwa sababu hana mke, basi kuanzia leo wanafaa kukoma. Wale wanaonisikiliza wanafaa kukoma kabisa, maana Mungu hazai kwa mke na anazaa kwa neno. Sasa inawezekana wasituelewe. Kwa hiyo tuseme Waislamu wanakubali manabii, wanakubali manabii. Muislamu anakubali Nabii Musa, Muislamu anakubali Daudi, Muislamu anakubali akina Ayubu. Waislamu wanaamini manabii waliotumwa na Mungu duniani ni manabii 124,000. Ate manabii ngapi? 124,000. Hao ndio manabii ambao Waislamu wanaamini walitumwa. Lakini manabii ambao wanajua habari zao na wanajua majina yao ni manabii 25 peke yake. Sasa hawa manabii 25 peke yake tunahitajika tuweze kujua tutakapokuwa wenye kuangalia imani yao, maana Biblia inasema mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Waislamu nao wanasema wanaamini imani ya manabii. Basi manabii waliamini nini? Musa katika kitabu cha Kutoka ile mstari wa 22, Musa anasema Mungu alimwambia amwambie Farao. Mungu alimwambia Musa, ukifika kwa Farao umwambie hivi, Israeli ni mwanangu mzaliwa wa kwanza wangu. Kwa hivyo Muhammadi na Musa hawawezi wakaingia kwenye nyumba moja. Kwa nini? Muhammadi Mungu wake hana mwana na hawezi akazaa, lakini Musa Mungu wake ana mwana na anaweza akazaa. Sasa leo mimi nawauliza wale ambao mnanisikiliza, na ninaomba tusikusanyike, kila mtu akae mbali na mwingine. Nauliza swali leo, tumkataa Musa ama tumkatae Muhammadi? Maana kuna mmoja tutakataa. Maana Musa anasema Mungu ana mwana, Muhammad anasema hana. Sasa wewe unaomba na kuuliza ni nani tutakaye kataa kati ya Musa na Muhammad? Haya, tuweke Musa hapo na Muhammad hapo. Musa anasema Mungu ana mwana, Muhammad anasema Mungu hawezi akawa na mwana. Tuende kwa Ayubu. Ayubu 38 mstari wake ni wa 7. Ayubu 38 mstari wake ni wa 7. Inasema hivi, sikiliza Inasema hivi: hapo nyota za asubuhi zilipoiba pamoja na wana wote wa Mungu. Unasikia? Ayubu naye anasema wakati nyota za asubuhi zilipoiba na wana wote wa Mungu. Kwa hivyo Ayubu yeye hana shida Mungu kuwa na mwana, lakini Muhammad tu ukisema Mungu ana mwana, anakwambia wewe umemtukana Mungu. Mungu atakuwaje na mwana na hana mke? Kwa hiyo kitu ambaye nataka nikujulishe ni ya kwamba tutamkataa Ayubu ama tutamkataa Muhammadi. Ayubu na Musa wamekubaliana. Ayubu na Musa wamekubaliana, lakini Muhammadi amekataa imani ya Musa na amekataa imani ya Ayubu. Tuongezee mwingine mmoja. Katika Zaburi 2 mstari wa 7, Daudi anaandika anasema, Bwana aliniambia, wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Unaona eh? Wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hivyo Daudi yeye ako na habari ya kwamba Mungu anaweza akawa na mwana, lakini Muhammad anasema Mungu hawezi akawa na mwana kwa sababu hana mke. Sasa Ayubu amekubali Mungu ana mwana, Musa amekubali Mungu ana mwana, Daudi amekubali Mungu ana mwana. Sasa tukatae hawa watatu ama tukatae huyu mmoja anaye maneno yasiyekuwa na mwingine? Basi tunakuja tunaenda kwa Yesu sasa. Katika Yohana 10 mstari wa 36, ukianzia 10:30, Yesu aliambia Wayahudi, mimi na Baba tu mmoja. Wayahudi wakaokota mawe ili wampige. Katika mstari wa 36 Yesu aliwauliza Wayahudi hivi, aliwaambia, nyinyi munasema mimi nimekufuru ate kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe aliposema yeye ni mwana wa Mungu, Wayahudi waliokota mawe wampige. Kwa sababu gani? Walisema Yesu amekufuru. Waislamu ambaye tuko nao leo, tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, nao wanatuambia tumekufuru. Sasa tumkatae Yesu ama tumkatae Muhammadi? Ndiyo swali yangu. Lazima kuna mmoja tutakubali na kuna mwingine tutakataa, lakini Yesu hajakataa imani ya Musa. Yesu hajakataa imani ya Ayubu. Yesu hajakataa imani ya Daudi, lakini Muhammad amekataa hao wote. Sasa Waislamu watasimamaje wadai wanakubali mitume na manabii? Hakuna Muislamu anakubali manabii. Kitu ambayo Waislamu wanafanya, wanakataa mafundisho ya manabii. Waislamu wanakubali fundisho la nabii mmoja anaitwa Muhammad. Hiki kitabu ambacho unakiona kinaitwa Qur'ani ni kitabu ambacho kimeandikwa na nabii mmoja tu, Muhammad. Muhammad peke yake ndiye anayeshuhudia hapa ndani. Lakini Biblia, manabii ambao wanashuhudia hapa ni manabii takribani 40. Ukiwauliza Wakristo kitabu cha Isaya watatoa, kitabu cha Daudi watatoa, kitabu cha Ezekieli watatoa, kitabu cha Yeremia watatoa, lakini hawa hakuna kitabu chochote ambacho wako nacho except this Quran. Kwa hiyo wapendwa, nilikuwa nataka nichukue hayo kama mkutasari tu wa kuwaelezea kwamba duniani watu wamedanganywa. Tayari tumepata Muhammadi amedanganya, tayari tumepata. Maana ushahidi wa watu wawili ndio kweli, lakini ushahidi wa mtu mmoja hawezi ukawa kweli abadan. Kwa hivyo Muhammad ushahidi wake ako peke yake, kwa hivyo tumekataa. Lakini hawa wengine wanakubaliana na sasa tunawakubali. Kwa hivyo Biblia hatuwezi tukaikataa, hatuwezi tukakataa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tunahitaji tuwahubirie Waislamu wote duniani wasikie Yesu ni mwana wa Mungu. Watakaokubali waokolewe, watakayekataa wagojee moto wa jehanamu. Hakuna kitu kingine. Muislamu akubali Yesu ni mwana wa Mungu ataokoa nafsi yake. Akikataa Yesu ni mwana wa Mwenyezi Mungu, basi hapo ndiyo jikoni na mgoja, na sio kula chips ni kuungua. Kwa hiyo tutakapokuwa tumemalizana na Muhammadi, tunaingia katika jamii ya Wakristo sasa. Hapa katika jamii ya Wakristo, Wakristo wanatumia Biblia moja, lakini makanisa ambayo Wakristo wako nayo haihesabiki, na makanisa haya ambayo Wakristo wako nayo haielewani. Kanisa ya Catholic hawaelewani na SDA, na ukitaka kujua hawaelewani, tumchukue padri, tumwambie padri, wewe ndio utaenda kuhubiri kwa kanisa ya SDA. Wa SDA utawapata kwa gate, wanasema wewe padre hawezi kuhubiri hapa maana wewe ni Mkatoliki. Hawawezi wakakubali. Na Biblia wanatumia moja. Angalia, saa hii utapata kanisa ndio hii na ingine ndio hii. Hii haijajaa na hii haijajaa, na hawawezi wakajaza moja, kila moja na mchungaji wake, ingine na mchungaji wake, na wote wanatumia Biblia moja. Biblia sasa inatatua kesi sasa. Sikiliza, Biblia haitapendelea kanisa yenu. Biblia itasimama pande yake. Wewe ndio utakaye kubali ufuate ama ukatae. Mimi nasoma Waefeso 4 mstari wake wa 5. Waefeso 4 mstari wake wa 5 inasema maneno yafuatayo. Kitabu ni cha Waefeso 4 mstari wake ni wa 5. Inasema hivi, 4:5 Waefeso. Inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hivyo Biblia haihubiri Bwana wawili. Biblia inahubiri Bwana mmoja, na Biblia inahubiri imani moja. Kama Wakristo wangefuata Biblia, wangekuwa na imani moja tu, lakini kwa sababu Wakristo hawafuati Biblia, wana imani zaidi ya moja. Maana hawafuati Biblia, wameweka mapokeo yao. Kila kanisa na mapokeo yake, kila kanisa na mapokeo yake. Sio Biblia Wakristo wanafuata. Wale wanafuata Biblia, nataka niwaambie, hata hamuwajawahi kuwaona, maana hata hawapatiwi nafasi na hawajulikani. Lakini wale hawafuati Biblia ndio wanajulikana kabisa, na wanaitwa manabii wa uongo na makristo wa uongo. Sasa tunauliza Yesu, hawa makristo wa uongo na manabii wa uongo habari zao ziko namna gani? Yesu anatuambia hapa katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 mstari wake ni wa 24. Sikiliza, anasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Haya ni maneno ya Yesu, si yangu. Yesu alitabiri akasema kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Sasa mimi bila kukuficha, asilimia ya makanisa 99% ni makristo wa uongo na ni manabii wa uongo. If you like it or not, ni hivyo. Hapo unaenda tu ndio ende upeleke zaka, ni duka tu. Kuna mtu aliyefungua badala aandike ni store ya mahindi akaandika church. Sasa wewe ndiye stock, wewe ndiye unapelekaga hapo zaka na sadaka, ili huyo mtu wako hapo atajirike, anunue gari, ajenge nyumba ya ghorofa, na wewe uendelee kuenda na slippers ya blue na ya red pande nyingine. Lakini kama unaona, wacha nikwambie, unaona kama wakati huu wa corona, kama Wakristo wangekuwa wako na Wakristo wa kweli, ama kwenye makanisa wanaenda ni makanisa ya kweli, hii corona nataka nikwambie haingekuwa na nafasi. Lakini kwa sababu watu sio Wakristo, ni Wakristo wa uongo, ndio unaona shida imetubana na tumebanwa. Usifikirie ni mchezo, tumebanwa. Na usione corona peke yake. Unajua watu wanaona corona tu. Angalia saa hii tuende mochari, mochari tuende leo mochari. Tukifika mochari, tuambie yule mtu wa mochari atufungulie za yale makabati, na kila mtu aliye ndani ya mochari atuambie ana miaka ngapi mwenye amelala hapo. Utapata mtu wako na miaka 40 amelala. Utapata mtu ambaye ako na miaka 30 amelala. Naye Mungu anasema ndani ya Biblia, naomba nisome ya Mungu sasa katika Zaburi 90, katika Zaburi 90 mstari wake wa 10. Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi katika mstari na 90, 90 verse 10, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Kwa hivyo Mungu yeye anasema wanadamu ambayo wanafaa Wakae duniani wanahitajika watimize miaka 70, na kama Mungu atawaongezea itakuwa ni nyongeza tu. Sasa swali, saa hii tutakapokuwa tunaenda maziko kuwazika watu ambao wanakufa leo, wako na miaka 50, wako na miaka 40, wako na miaka 30, ukaulizwa hawa watu ni nini kimefanya watu ambao tuko nao leo, maana wanafuata manabii wa uongo na makristo wa uongo, wanasema Mungu alimpenda akamchukua. Nataka nikwambie hiyo si Biblia. Nataka nikwambie hiyo sio Biblia na hiyo si kweli. Kama watu wangekuwa wanamsikiliza Mungu na wanamtii, nataka nikwambie hata korona iletwe na bag, iletwe na bag ama nyugu, haiwezi ikampata mtu wa Mungu, maana Mungu ndiye anayewalinda watu wake. Lakini kwa nini watu wa Mungu wanapatwa? Kwa nini watu wa Mungu wanapatwa na korona, wanapatwa na kansa, wanapatwa na maradhi ambayo leo yametuvamia? Ni kwa sababu gani? Biblia itasema. Nataka nisome Methali 1 mstari wa 23. Hapa hakuna pauko pakawa. Hapa ni andiko liseme. Sikiliza Mungu anasema ni nini kinasababisha. Anasema hivi: geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu wasiangalie mtu, bali mumebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu, wala hamkutaka maonyo yangu, wala geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nimewamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mumebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisurisuri. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo mtakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione. Kwa hivyo hapa Mungu anasema anacheka kwa ajili ya msiba wenu. Anasema wakati dhiki na taabu zinapowafikia, mtaniita nami sitaitika. Sasa kwa nini ameanzia kusema wamebadilisha shauri langu? Kama kuna kitu ambaye kinapendwa na Wakristo ni kitu ambacho ni photocopy badia. Ukiwaletea original hawatakubali, lakini ukiwaletea photocopy hiyo ndio watakayekubali. Wakristo wamehusika pakubwa kubadilisha maneno ya Mungu. Sikia nikwambie ni gani na gani, nitachukua kadhaa na tuchomoke, maana sitaki watu wachangamane hapa alafu ile chapa ya mambo ingine ambaye hatuelewi. Nini? Ndani ya Biblia katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, Mungu aliumba mwanadamu, aliunganisha vitu mbili. Anasema aliunganisha mafumbi ya ardhi na akapulizia pumzi puani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Wakati huyu mtu alipoasi, Mungu alimwambia, wewe kwa sababu wewe ni mavumbi, basi mavumbini utarudi. Sasa leo Wakristo watakapoenda kuzika mtu, Mungu alisema mavumbini utarudi, lakini Wakristo wanasema muweke mahali pema peponi, na Mungu alisema mavumbini utarudi. Sasa kati ya Mungu aliyesema mavumbini utarudi na Wakristo wanayesema peponi ndio watu wanaenda wakifa, nani mkweli kati ya Mungu na Wakristo wa leo? Mungu anasema wale ambao ni wenye dhambi Mungu anawapunguzia miaka. Wakristo nao wanasema mtu akifa ni Mungu amemuua.
Ndugu zangu, lazima hii Wakristo wakubali kutoa kwenye midomo yao vitu ambavyo havina ushahidi wa kimaandiko. Wakristo lazima wakubali kuondoa. Hiyo ni ya kwanza. Wakristo wa leo utapata ya kwamba mtu amekufa na wanamuzika na wanaongea na yeye. Nilimuona mtu fulani anazikwa anaitwa Demetrio. Demetrio wakati walipokuwa wanamzika, namtumia kama mfano. Wakati jeneza yake imewekwa hapo, unapata ya kwamba mtu akiitwa aogee, anaogelesha huyo. Na Biblia inasema wakati mtu amekufa, katika Mhubiri 9 mstari wa 5, Biblia inasema hasikii wala hajui kile ambacho kinaendelea. Lakini Wakristo wa leo wanapenda maiti kuliko aliye hai. Wewe kufa leo, watu waandamane kwenu na magari na lifti tu peke yake utapewa. Lakini ukifa magari itakuja maziko. Lakini ukiwa hai hawatakupea lifti. Ukifa watakununulia suti. Ukiwa hai utararukiwa na nguo. Na wakati umekufa watasimama waseme ulikuwa mzuri, watakupongeza waseme maneno yako mazuri. Wakati ulipokuwa hai hawakuwahi kukwambia hiyo. Baadaye wanakuongelesha na umekufa. Mungu anasema mtu aliyekufa hasikii. Hata ukawekwa hapa ukiwa umekufa, hata ukakuliwa na wanyama hautajua umekuliwa na wanyama. Kitu ambacho kinakugoja wakati umekufa ni siku ya hukumu, ndio unagoja peke yake. Na kaburini hakuna atakaye kutoa. Baba yako hata kutoa, mama yako hata kutoa. Atakaye kutoa kaburini ni Yesu. Na wakati ambapo wewe umehukumiwa, aidha ni kuingia jikoni ama ni kwenda katika ufalme wa Mungu. Sasa Wakristo wa leo 99% wanahubiri uongo. Mahubiri wamebadilisha ikawa mahubiri, usipofungua kanisa na uandike kuja ukiwa umetarajia miujiza, hilo kanisa halina watu. Lakini utakapofungua kanisa ambao ni la kusoma Biblia peke yake, hautalipata watu ndani, kwa sababu watu wanataka miujiza na wanataka muziki. Ile muziki ambao unachezwa kwa kilabu, unataka uhamishwe kwa kilabu uletwe kwa kanisa. Watu wakija pale ni kutigiza kiuno. Wewe angalia wanawake wakipita hapo, waangalie tu namna ambavyo wamevaa, na usifikirie hawajatoka kanisa. Wametoka kanisa, na uangalie vile wamevaa, uniambie walikuwa wametoka kanisa ya nani? Kanisa yenye walienda sio ya kuwapeleka mbinguni, ni kumtajirisha muhusika wa kanisa hiyo. Na ndio naona kanisa leo ikifunguliwa inaitwa kanisa ya Ng'ethe, kanisa ya Kamau, kanisa ya Gogi, si ya Mungu. Hata aliongea mhubiri mmoja Nairobi na akasema ya kwamba hizo kiosiki zote nitafunga. Anaitwa Ng'ang'a. Ng'ang'a anajua makanisa yake ni kiosiki, na kama makanisa yake ni kiosiki, unaona stoko ni nani kama si watu wana mapua na miguu huko ndani? Sasa tukija kwa manabii wa uongo, najua katika hii studio hii ama hii wamekuja watu ambaye ni manabii wa uongo. Wakiingia hapo kuna jaa, hata hii barabara haipitiki kwa sababu ya jamu. Wakitarajia kuja hapo ndani wapate viwete vikitembea na wapate miujiza ikifanyika, si wahubiriwe waende mbinguni. Hapana. Ndio unaona mkutano wa injili wa manabii hawa wanatangaza kwanza na wanaweka maposta, watu wakiwa na viwete zimeshika nini? Zimeshika ile magari yao. Kwa hivyo watu wakija kwa mikutano yao hawakuji kuokoka, wanakuja kupata miujiza hapo ndani. Hebu nikupeleke kwa Yesu kidogo. Yesu alifanya muujiza hadharani. Muujiza wa Yesu ulikuwa ni chakula kidogo, akafanya muujiza kikakuliwa na watu wengi na kikabaki. Ndugu yangu, Yesu mkutano wake wa kesho kutwa, mwenye alienda Walijaa watu wengi. Akawaambia, najua mmekuja si kwa ajili ya kusikia neno, ni kwa sababu mlikula jana, mnafikiria hata leo mtakula. Yesu hakutengeneza chakula kingine. Kama Yesu angekuwa kila mkutano chakula chakula, kungekuwa mkutano unajaa, sio watu wa kuokoka, bali ni watu ambao wamekuja kukula. Kama vile mikutano ya leo inajaa, sio watu wa kuokoka, bali ni watu wa miujiza. Sasa ndugu zangu, nataka niwajulishe habari chache zinazohusiana na korona. Korona hii ambayo mnaiona, nyuma yake kuna kobora na italipuka, mshangae. Na ninataka niwaite katika mtandao, maana sitaweza kusema hiyo hapa. Sitaweza kusema hiyo hapa. Utakapochukua simu yako katika mtandao wa YouTube, andika Biblia Nuru ya Dunia, utapata mafundisho ambayo yatakuweka wazi sawa sawa. Unaona eh? Wakati utakapowekwa sawa sawa, ujue ya kwamba korona hii inalenga nini. Usifikirie hii korona hata imekuja tu. Hii korona iko na jambo lingine liko hapa kwa mgongo, lakini watu ambao wanaenda kanisa ya manabii wa uongo hawajui. Wanaona tu korona, wanaona tu barakoa. Lakini nataka niwaambie, Mungu wa mbingu anatupenda na ametufunulia siri hiyo. Lazima tuweze kuwa gangari. Amkeni usingizi na mjue ya kwamba Mungu anarudi. Mungu anarudi, na muda ambaye ni wa kuishi duniani unaisha. Kama ulikuwa unakunywa chang'aa, ndugu yangu, achana na chang'aa. Kama kuna jambo unaona ulikuwa unafanya na unajua halitakuruhusu kuingia katika ufalme wa Mungu, wakati wa kuachana ni saa hii. Watu wakati wa Nuhu waliambiwa hivi hivi, hawakujua kuna siku itafika mvua inyeshe. Sasa makanisa imefungwa, na wakati itafunguliwa, itafunguliwa kwa sheria. Kuna sheria zitawekwa. Mikutano tulikuwa tunafanya mikubwa, sasa haiwezi kafanyika. Nataka niwaambie, jaribuni kufuatilia mitandao ambaye watu wanaohubiri ukweli wanaitumia, na Mungu wa mbingu atawasaidia na mtaweza kuepukana na moto wa jehanamu, maana dunia hii no more, inaisha. Sitaweza kusema mengi kwa sababu sitaki watu wachangamane hapa sana, na itakuwa nimefuja sheria ambayo imewekwa. Kitu ambaye naomba niweze kuwaombea. Nikishawaombea na muweze kutia nia zenu na muweze kumwachilia Mungu, mumpe nafasi aweze kufanya kazi ndani ya maisha yenu, aweze kubadilisha mioyo yenu. Kama wewe ni mvutaji wa bangi, hutaweza kuacha bangi wewe, hutaweza. Lakini Mungu anakuwezesha kuacha bangi. Kitu ambacho unahitajika ufanye ni usarede. Usarede, useme ya kwamba mimi peke yangu sitaweza. Unajua mtu aliye na asili ya dhambi, wakati ambapo hafanyi dhambi ni kama ubo iogee badala ibweke. Lakini utakapokubali